Akaomba dua hii muhimu kwa kijana yote ambaye hajaoa, anataka maisha yamnyookee. Hii ndio dua ya kuisoma, ipo ndani ya Qur'an. Akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi katika kheri ambazo umenishukia mimi bado ni muhitaji, mimi bado ni fakiri. Anaomba dua kwa unyenyekevu mkubwa, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi ni fakiri wa kheri zako, nazihitaji katika wakati huu nilionao, ni wakati mgumu kweli kweli. Subhanallah. Anamaliza tu kumwomba Mwenyezi Mungu, anakuja binti pale pale. Fajaatu fa, katika lugha ya Kiarabu manake ni mutaba, pale pale, sio thumma. Thumma inaweza ikachukua kesho, kesho kutwa. Fa ni pale pale, jibu la pale pale. Anakuja binti anatembea kwa istihya, anamwambia ewe bwana, baba yangu anakuita akulipe ujira kwa kazi uliyotufanyia. Pale pale ananyashusha mikono na binti yuko mbele yake. Anatoka anakwenda kwa Nabii Shuaib, sio tu analipa ujira, anapewa mke. Subhanallah, mkimbizi anaozeshwa binti wa mtume, anapewa na mtaji na ajira ya miaka 10. Na si hivyo tu, na wakati anarudi na yule mwanamke anapewa na utume njiani. Allah anamuita anamwambia, tumekupa utume, vua viatu vyako, upo katika sehemu takatifu na nimekuchagua, utakuwa mtume. Dua moja tu aliyoiomba Nabii Musa alayhi salam ya kutambua yeye ni fakiri wa utajiri wa Mwenyezi Mungu imemfungulia milango yote ya kheri, kupata familia, kupata ajira na kupewa na utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.